Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Kijana katika Uislamu, ujana unaanzia umri wa kubaligh mpaka kufikia miaka 40. Kwa hiyo huyo mwanadamu mwenye umri huo ndio anaitwa kijana. Kwa ukitaka kutoa at-taarifu, tunaposema taarifu maana yake ni definition, ni haddu shabab.
Jamaa, mnajua hamtasikia sasa kwa sababu mnashughulishwa na simu.
Haddu shabab kwamba kijana ni nani ukiulizwa, au ujana ni nini, utasema ni kipindi maalumu katika umri ambacho chaanzia tangu pale mwanadamu anapobaligh mpaka kufikia umri wa miaka 40. Hii ndio maana ya kijana kwa mujibu wa Uislamu. Lakini kuna kijana ambaye sasa ni yule kijana mwenye nguvu, mwenye upeo, mwenye maarifa ambaye kaingia katika shughuli za utafutaji. Maanake ule ujana wenyewe unagawanyika sehemu tatu. Kuna ujana mchanga, ni pale kuanzia umri wa kubaligh ambao ni miaka kawaida kwa mwanamume ni miaka 15. Miaka 15 ndio mara nyingi ile adolescence period, kwa adolescence stage wanaita puberty stage, kwamba kuanzia miaka ile 15 dalili kwamba na kuna dalili za kuingia katika makamu hayo ya ujana, na dalili zake ndio hizo dalili za kubalighi. Moja kwa mwanamume ni kuwa na sauti nzito, matazungumza na wanaume. Mwanamke anakuwa kinyume, anakuwa na sauti nyororo zaidi na yenye kuvutia zaidi, ni dalili kwamba yeye kafikia umri wa baligh. Lakini mwanamume sauti ile nyororo inapotea kwa mwanamume na kuna kuwa na sauti nzito, ni dalili ya kwamba huyu sasa anaingia kwenye ujana, au ndo anaanza ni ule ujana mchanga. Na kuna ujana wa kati na kuna ujana mkomavu. Dalili ya pili ni zile ambazo zafahamika. Kijana anakuwa na misuli, misuli inakuwa kwa mwanamume anakuwa na misuli, mwili wake unakuwa na misuli hata kama hachukui zoezi, lakini anakuwa na mwili mzito, unakuwa na misuli na hayo mengi mengi ambayo nyinyi mengine mnayajua, mafahamu. Hizo ni dalili za ujana. Na pale sasa kuwa na tamaa, na haswa tamaa za mabinti, ni dalili za ujana. Na kuweza kuzaa, mwili wake kuwa na uwezo wa kumfanya amzalishe mwanamke. Kabla ya kuwa kijana huna uwezo wa kumzalisha nani? Mwanamke. Mwanamke kupata ujauzito kwa sababu yako. Hizo ni dalili za ujana. Na mwanamke anaingia katika uwezo wa kupata ujauzito, naye ndo kashaingia kwenye ujana.
Wakati mwanamume, kijana mwanamume yeye anakuwa na misuli mizito, kijana mwanamke anakuwa nyororo zaidi na anazidi kupendeza. Kijana mwanamume anazidi kuwa mgumu mgumu, ndio mara nyingi inakuwa hivyo. Nadhani sasa kijana hapo imeeleweka. Qur'ani ilipotaka kueleza ujana, na mwisho wa ujana ni huyu miaka 40. Lakini ujana sasa mchanga tumeueleza ndio huo. Ujana mkomavu ni kuanzia miaka 18 na una stadi zaidi miaka 20. Yaani ule ujana mkomavu ni kwamba huyu sasa yuko kwenye harakati za uzalishaji na anaingia sasa hisia zaidi za kujitegemea. Kijana mchanga bado anajiona kama mtoto mtoto hivi, lakini kijana mkomavu anaingia kwenye hisia za kujitegemea, kuwa na kwake, kuishi maisha yake. Hii ni mara nyingi ni kuanzia 18 na miaka 20. Ile kukaa sasa na wazazi anaona ni fedheha, anahisi ni fedheha, tofauti na kijana nani? Kijana mchanga. Tuko pamoja? Sasa ukiwa na miaka 28, 30 bado una hisia za kukaa na wazazi na kulelewa lelewa, jua umechelewa kuwa kijana mkomavu. Umefahamu? Yaani wapenda kupewa badala kutafuta. Maana yule kijana mwenye yani huwa anajali kutafuta na anakuwa na anapenda kuonekana, yani zazalika hisia za kupenda kuonekana kwamba ana chake na ana kwake na ana lake. Hapo imeeleweka. Kwa hiyo ndio maana unakuta wale vijana wengi kila mmoja anataka kuwa na boda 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 boda. Ile ni msukumo wa ilham, ndio maumbile, ni msukumo wa kimaumbile. Ukishafika umri ule tu atamani vitu vile na kadhalika na kadhalika. Lakini moja ya ule ujana mkomavu ni kupenda sana umaarufu na kujulikana, identity, kutambulika. Vijana anapenda atambulike, maarufu na kadhalika. Ndio kile kipindi ambacho kijana hata kama hajui kupigana, lakini anataka kumuonyesha mwenzake kwamba anajua kupigana. Mbona utanifanya nini wewe? Ukishaona wale watu wanavuta, utanifanya nini wewe? Pumbavu tu wewe. Jua hawa tayari wako kwenye kile kipindi gani? Na kile kipindi mara nyingi labda ndio haswa ndio kipindi wanakiita wazungu foolish age. Foolish age, foolish age. Maanake ni ule umri kama wenda wazimu fulani. Wenda wazimu fulani. Kwa hiyo hapo kijana atakiwa na tahadhari sana, sababu tamaa zinakuwa kubwa kuliko akili. Tamaa inakuwa kubwa kuliko akili. Na kuna kijana ambaye sasa huyu ni kijana mkomavu, lakini kuna yule kijana ambaye sasa kijana mtu mzima. Kijana mtu mzima ni kuanzia sasa umri wa miaka 30 mpaka anafika miaka 40, ndio hapo ni mpaka, ndio boda ya ujana imefika mwisho hapo miaka 40 kwa mujibu wa nini? Qur'an. Ama kijana mtu mzima ni miaka 30, 35, ngapi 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 huko. Wengine wameanzia 25. Ndio wale Hanafi Shekhe Sinu Rushdi wao wanasema ule umri wa utambuzi wa kuweza kujiongoza, kujitawala, wameita kwamba ni miaka ni kuanzia miaka 25. Hanafi wanaanza na miaka 25 kwamba ndio ile sinu rushdi, ndio kwamba kile kipindi ambacho kijana anaweza kukabidhiwa hata kujiendesha, kufanyaje na kufanyaje. Mpaka hapo tuko pamoja, maana hii darasa soma waidha. Sasa kwenye Qur'ani tutapatia wapi maneno haya? Nikukumbusheni mnaosoma Qur'ani, Suratul Ahqaf aya 14 mpaka 15, hana azungumza, unaweza ukayapata.
Katika aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza uzielewe kabla tujazisoma, Amejenga msingi, ameagiza watu wawatendee wema sana wazazi wao. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, kwamba tumemuhusia mtu mwanadamu kwa wazazi wake, tumemuhusia kwamba ihsana, watende wema wazazi wako wawili, watende wema wazazi wako wawili. Ni masdar kwa maana fiili yake, usipate tabu. Masdar kwa maana fiili amri hapa, ihsana, kwamba watende wema wazazi wawili, au ihsanan, tumemuhusia kuwatenda wema wazazi wake wawili. Sasa msingi wa kutenda wema, Mwenyezi Mungu akataja tabu alizokutana nazo mama, akamtaja mama, akataja tabu anakutana nazo wakati akiwa mjamzito kwamba anapata shida, akataja wakati akizaa pia amekubeba wewe kwa tabu na amekuzaa kwa tabu, akataja kubeba kwake mimba na kukuachisha ziwa. Historia Qurani inakueleza kwamba ni miezi 30. Miezi 30 ni kwamba hapo wanawazuoni wamegawanya sehemu mbili, wakasema kuna katika hii miezi 30 kuna ambaye atakuwa kanyonya miaka miwili kamili, lakini mimba yake alizaliwa akiwa njiti, yani amezaliwa akiwa na miezi 6. Jumla ni miezi mingapi hiyo? 30. Wengine wakasema huyu kanyonya miezi 21, miaka miwili kasoro miezi mitatu, lakini mimba yake ni miezi 9. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatuhu ummuhu kurahan wa wada'tuhu kurahan, lakini wa hamluhu wa fisaluhu. Anamaliziaje huko mabwana? 30 shahara. Mpaka hapo tumemuhusia mwanadamu kuwatenda wema wazazi wake wawili, lakini katika wazazi akatajwa mama. Huyu mama huyu asema kambeba kijana akiwa tumboni, kambeba mtu hali ya kuwa ni kwa tabu, na akamzaa kwa tabu, na kumbeba kwake mimba, kubebwa kwake mimba na kuachishwa ziwa ni miezi 30. Hii ni Qur'an. Alipomaliza hapo, baada ya kutaja baadhi ya mambo hapo, akasema hata idha balagha ashuddahu, mpaka anapofikia ule umri wa miaka 18. Ndivyo alivyotafsiri Al-Baghawi, mpaka akifikia umri wa miaka, yani ile hata idha balagha ashuddahu, mpaka anapofikia katika umri wa kujiweza. Kijana ana uwezo, yani ni ule ujana mkomavu, kauacha ule ujana mchanga, ile hata idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, na akafika umri wa miaka mingapi? 40. Hapo ndio wanapotoa ushahidi wanawazuoni kwamba definition au taarifu, definition au taarifu ya ujana ni miaka mingapi? Ni kuanzia umri wa baligh mpaka miaka 40. Hii definition sasa ukiitaka rejea Suratul Ahqaf aya 14 mpaka aya 15. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya kijana ni nani katika darasa yangu. Mpaka hapo hakuna shida, sio? Na tumemweleza kijana kwa mtazamo wa Kiislamu kwa sababu Unaibuka watu wengi sana hivi sasa, vijana wanagawanywa kwa kutumia mataifa sasa, kwamba kwa kusini mwa jangwa la Sahara ujana mwisho sijui miaka 30 au 35, lakini kwa Qur'ani imeeleza ujana mwisho wake, wastani wa mwisho ujana ni miaka mingapi? Kwa hiyo ukifika umri wa miaka 40, sio kama wewe umeanza, sio kwamba wewe sasa ni mzee, isipokuwa ni ule kijana ambaye sasa anaitwa kijana mtu mzima. Na miaka 40 ina mambo mengi. Ndio kipindi cha istiwaul umri, kulingana sawa umri, yani umri wako, mwili wako, akili yako yalingana, maumbile yako yamekamilika, mpaka akili ya mwanadamu hukamilika akiwa na miaka mingapi? 40. Ile akili yake inakamilika. Ndio maana ukishamuona mtu ana miaka 40 bado ana mambo ya kijingajinga, fahamu kwamba huyu kuna shida. Wataalamu wanaona kwamba huyu si bure, kuna mshipa ambao hauko sawa, ni 2.5. Kuna mshipa ambao hauko sawa. Miaka 40 unamkuta kwamba si mtu anayejitambua, si mtu mwenye kujali maisha yake, si mtu mwelekevu. Jua hapa kuna shida, kuna shida. Kwa sababu miaka 40 ndio umri ambao akili imekamilika. Kwa hiyo tunatarajiwa hapo yule alikuwa na vurugu nyingi sana hapo awe mtulivu. Ndio maana unakuta kuanzia miaka 40 ndio watu wanaanza kuzungumza historia yake. Huyu bwana ujana wake huyu alikuwa hatari. Pale kashatulia. Mara nyingi watu ndio wanaanza kuelewa, ukimwambia maneno anakuelewa vizuri, anakuwa mwelekevu. Lakini ana 40, ana 50, bado hajui, ni vile vile kama umri wa miaka 15. Huyu mpigie tu takibiri 4, alafu mjue mtamzika wapi na mazishi anaendesha nani. Huyo ni inna lillahi rajiun. Kwa sababu miaka 40 ndio umri wa utambuzi, lakini hiyo ndio boda kati ya kijana na nani na mzee. Hapo tumeelewana vizuri. Baada ya taarifu hii, kijana ni nani, tuingie hatua ya pili.